Poteza kila kitu ila ubakize tumaini lako. Inawezekana unapitia wakati mgumu sana leo unavyonisikiliza, na unaona kama vile hakuna namna utatoka salama. Yaani maumivu ulionayo ni kama umefika mwisho na huwezi kuendelea tena, na unataka kukata tamaa. Umejaribu kila unachoweza kutafuta suluhisho, ila mambo yamezidi kuwa magumu. Kumbuka jambo hili, hakuna aliyefanikiwa kwa kukata tamaa. Hata kama mambo ni magumu kwa namna gani, kumbuka kuna mambo mengine yanaweza kubadilika baada ya muda fulani kupita. Usiogope wala usikate tamaa wala usijihesabie kwamba wewe umefika mwisho. Inawezekana kwamba hakuna mtu anaweza kuamini kama wewe unaweza kutoka katika hali ulionayo sasa hivi. Usiku wako umekuwa mrefu sana, machozi yako yamekuwa mengi mpaka kama vile yamekwisha kukauka. Tumaini lako ni kama linaelekea kupotea na ni kama umebaki peke yako na umezoea kutokuwa na tumaini tena. Ningependa nikukumbushe kwamba kama wewe hutaamini kwamba unaweza kuchomoka katika hali ulionayo sasa hivi, hakuna mtu anaweza kuamini kwa niaba yako. Hata kama watu wote wamekukatia tamaa, wewe peke yako ndio unatakiwa usijikatie tamaa. Leo kabla siku haijaisha, kumbuka kwamba kuna wakati uliwahi kupata changamoto kubwa na ukavuka salama. Wewe mwenyewe ni shahidi. Si unakumbuka kuna changamoto ambayo uliwahi kuzipitia, pengine kwenye mahusiano, fedha, kwenye familia, kazini kwako, kwenye masomo yako, na ilionekana kama vile hautaweza kuvuka salama na kuendelea na safari. Lakini leo pengine ulishasahau kama hiyo changamoto iliwahi kutokea. Ukielezea leo hausikii maumivu tena, unaielezea katika hali ya ushindi na unaona kama vile ni kitu ulijifunza. Vivyo hivyo na changamoto unayopitia leo utapita salama. Kitu kikubwa ambacho ningependa kukumbusha ni kwamba unapokuwa kwenye changamoto kubwa ambayo inaonekana kama vile haina matumaini, dhamiria kwamba kesho utakapoamka hautaruhusu uishi kwa huzuni ama kwa kukata tamaa. Kuna wakati ukipitia changamoto kubwa kwenye maisha, ni kama vile unataka kumuonyesha kila mtu kwamba ni mtu mwenye huzuni, ni mtu ambaye umeonewa, ni mtu ambaye uko kwenye maumivu. Kuna ile hali ambayo ni kawaida tu ya mwanadamu kutaka kuonewa huruma. Kama vile kuna namna fulani unajisikia vizuri unapoonewa huruma, unapoambiwa pole na vitu ambavyo vinafanana na hivyo. Lakini ni ukweli usiopingika kabisa kwamba hata uonewe huruma kwa kiwango gani, hauwezi kutoka kwenye changamoto kwa sababu ya kuonea huruma tu, kwa sababu si kila anayekuonea huruma atafanya kitu kwa ajili ya kukusaidia. Dhamiria kwamba kesho itakuwa siku ya kujaribu tena kwenye maisha yako. Pengine umekaa muda mrefu ndani bila kutoka na bila kuchukua hatua. Pengine umegairisha kwa muda mrefu. Pengine umejiambia kwa muda mrefu kwamba hautaweza na hautafanya. Mimi ningekushauri badili mawazo, kwa sababu unasubiriwa wewe tu uanze kuchukua hatua ili maisha yako yachukue sura nyingine kabisa. Dhamiria kwamba utachukua hatua ndogo inayowezekana. Ni kweli inawezekana kwamba mambo ni mengi na ni ngumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika hicho unachokisema au kinachokukabili, lakini si lazima uweze kufanya mambo makubwa. Dhamiria kuanza kuchukua hatua ndogo zaidi ambayo iko ndani ya uwezo wako. Dhamiria kwamba hautalala tu ndani, utatoka nje na utafanya kitu. Dhamiria kwamba hautajiua kabisa, kwa sababu kesho kuna kitu kizuri kitakachotokea, kitakachobadilisha maisha yako. Inawezekana umekaa wakati ukafikiria ukasema, mbona kama mimi sina thamani tena. Inawezekana hata imeingia ndani yako wazo la kutaka kuondoa uhai wako kwa kujiua. Hapana, kabla hujafanya hivyo, kumbuka kwamba Mungu anakuwazia mema. Kumbuka kwamba kesho yako inaweza kuwa bora kuliko leo yako. Kumbuka kwamba hili unalolipitia litapita. Kuna siku litabakia kama historia na ushuhuda wa namna ambavyo umepita salama. Usisahau jambo hili. Unaruhusiwa kupoteza kila kitu kwenye maisha yako. Yes, kila kitu unaruhusiwa kupoteza kwenye maisha yako, ila usipoteze tumaini lako juu ya kesho yako. Kwa sababu ukipoteza kuamini kesho yako ni kwamba umeipoteza kesho yako yenyewe. Na ubaya ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuamini na kutumaini kwa niaba yako juu ya kesho yako. Haijalishi umebaki peke yako kwa muda gani, haijalishi umepitia maumivu makubwa kiasi gani, usipoteze tumaini la kesho yako. Kama unaweza kuzungumza maneno haya pamoja nami ya kwamba bila kujali ninachopitia leo, ninakataa kulipoteza tumaini langu. Na mimi sina shida na sina shaka kwamba siku moja nitasikia Ukinieleza kwamba baada ya kusikiliza somo hili ulichukua hatua na maisha yako yakabadilika. Na wewe hautakuwa wa kwanza. Wako watu ambao walisikiliza wakiwa wameshika sumu mkononi, lakini walipoamua kujipa nafasi nyingine ya maisha na kuchukua hatua kwa namna nyingine, maisha yao yalibadilika. Na wewe pia ninajua ni mmoja wao. Unaweza kujifunza zaidi kupitia mitandao ya YouTube, Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la Joel Nanauka. See you at the top.